Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Kivumbi 2022 ambapo sasa nitakuwa kwanza nitaanza tu kukuelezea pale ambapo tumetoka kuhusiana na zile sheria za uchaguzi ambazo zinaruhusu masuala mbalimbali ya usimamizi wa uchaguzi hapa nchini Kenya kupitia mifumo ya kielektroniki kama nilivyokuelezea. Tunakwenda kwenye sasa ile sehemu ya usambazaji wa taarifa, na ukumbuke kwamba tumeruhusiwa pia vyombo vya habari kupokea zile taarifa za awali na kuzitangaza, ingawa bado huwa hazijathibitishwa hadi zifike katika ile sava na baada ya kuhakiki na kadhalika, lakini kuna kanuni na vile vile mwongozo ambao ni sharti ufuatwe kabla ya kusambaza matokeo hayo, na hapo yatakuwa ni matokeo ya awali kwanza. Mtazamaji, kanuni za uchaguzi za Kenya zinaruhusu utumiaji kama nilivyokuelezea wa yale matokeo ya awali ambayo yametolewa kwa njia ya kielektroniki. Ndio maana unakuta vyombo vya habari mara nyingi vinakuwa ni wenye kutoa ama kupeana matokeo hayo. Sheria hiyo inaendelea kusema kuwa wazi kwamba matokeo yanayotumiwa kwa njia ya kielektroniki ni ya muda tu, hapa bado hajafanyiwa uhakiki na kadhalika, kwa hiyo yanakuwa ni matokeo ya muda. Kwa kutumia simu zenye mfumo, basi usambazaji wa matokeo ya awali unatolewa, na simu zenyewe huwa zinakuwa ni zile ambazo zinatuma matokeo kwa njia ya GPRS kama uonavyo hapo. Matokeo yenyewe mtazamaji, vile vile yatumwe kwenye app maalum ambayo ni ya simu, kisha kusambazwa kwa kila ambaye yuko maeneo hayo ili kuweza kuanza ile ama jitihada zile za kuhakiki matokeo hayo. Na matokeo ya ngazi tofauti hutumiwa kwenye vituo vya maeneo bunge na vituo vya kitaifa. Vile vile mwongozo unaendelea kusema kwamba unaunganishwa na mifumo ya kidijitali ambayo inaonekana na kuwasilishwa wazi. Hapa ni ile hali ya kuonekana kwamba kila kitu kinafanyika kwa njia ya uwazi bila wizi wowote wa kura. Hapa tunatumia mifumo ile ya kielektroniki. Twende kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 alafu tutakwenda ule wa 13. Kulikuwa na madai ya udukuzi kwenye uchaguzi huu ambao matokeo yalisemekana kwamba yaliharibiwa kwa kupitia ile mifumo, na vile vile kulikuwa na zile hali za kuchakachua simu katika vile vituo fulani vya kupokea kura zile. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yalipelekea kuwa na ile hali ya kutoaminiana. Vile vile maombi ya simu huwa ni sharti yapangwe kila baada ya uchaguzi, na ukosefu wa mtandao wa simu katika kila kituo cha kura ni baadhi tu ya changamoto ambazo zilionekana kipindi kile cha mwaka 2017. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2013, baadhi ya changamoto ni kwamba ule mfumo wa kupeana matokeo kupitia kwa wavuti wa IEBC, mtazamaji, ulikuwa ama ulikumbwa na changamoto za kiufundi ambao uliopunguza matokeo. Kuna baadhi matokeo hayakupeanwa yote, kwingine kawa yamezidi idadi ya kura ambazo zilikuweko katika maeneo yale. Kwa mfano hapa tukizungumzia swala la Tharaka Nithi. Tume vile vile ilichukua saa 24 ili kuweza kutatua tatizo hilo. Hii ni baadhi tu ya zile changamoto zilionekana mwaka 2013. Kwa nini nazungumzia 2013 na 17? Hapo ndo tulitumia sheria hizi ambazo zimenakiliwa vyema kwenye katiba ya mwaka 2010. Mwongozo wa kisheria kwenye uchaguzi pia ilivyonakiliwa kwenye vifungu cha 81 na 86 ya katiba kinasema kwamba katiba inaelezea msimamo wa uchaguzi huru na wazi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yameshinikizwa sana kupitia sheria hizi. Mfumo ni sharti uwe rahisi, sahihi, ambao unaweza kuthibitishwa, ambao uko salama, na vile vile uwajibikaji lazima uwepo pale, bila kusahau swala la uwazi katika kuhakikisha kwamba matokeo yale yanakubaliwa na kila mtu. Ni baadhi tu hayo ya mambo ambayo nilikuwa nimekuelezea kwenye baadhi ya data ama taarifa tulizoweza kuzinakili, hasa tukiangazia sheria hizi za usimamizi wa uchaguzi hapa nchini Kenya kupitia mfumo wa kielektroniki ama ukipenda kidijitali. Na kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda.
Naam, shukran sana Ali Manzu, ametupeleka taratibu kuona uchaguzi unavyoandaliwa humo nchini, sheria inasemaje kuhusu matumizi ya dijitali, na ndiposa leo tunaangazia swala zima kuhusu matumizi ya mfumo wa dijitali hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Ni vipi ambavyo hali inaweza kudhibitiwa? Tumeona hali inavyoshuhudiwa katika mitandao ya kijamii. Awali katika awamu ya kwanza tuliangalia matumizi ya teknolojia katika uchaguzi wa humo nchini ili kuwa na uwazi na uaminifu katika chaguzi hizo. Sasa hivi tunataka kuzamia swala zima kuhusu matumizi ya mitandao, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba takriban Wakenya milioni 21.7 wanatumia mitandao ya kijamii. Ndio idadi kubwa sana.
Sana.
Tuko naye hapa Mahiri Zaja ambaye alikuwa naibu mwenyekiti katika tume ya uchaguzi IEBC. Shukran sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza.
Asante.
Na vile vile tuko naye Stephen Musyoka ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa dijitali katika chuo cha Aga Khan University. Shukran sana Stephen kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Naam, wewe ni mojawapo ya Wakenya ambao wako kwenye mtandao, hao milioni 21.7.
Ndio.
Naam, haswa unapoangalia matumizi ya mitandao humo nchini, wewe kama mtaalamu najua kila siku unafuatilia kuona hali ilivyo, nini ambacho kinajitokeza kuhusu Wakenya na namna wanavyotumia mitandao ya kijamii?
Okay. Yes. Ni vizuri kwanza kukumbuka kuwa 80% ya Wakenya wamejisajili kutumia mtandao. Hii ni kulingana na ripoti ya Communications Authority. Hivyo basi habari za kupotosha yani fake news huenda vikaongezeka tunapokaribia msimu huu wa uchaguzi. Na lingine pia ni kukumbuka kuwa Kenya ipo ya tatu katika matumizi ya mtandao Africa wise. Hii ni baada ya Egypt na South Africa.
Na haswa tunapoangalia kwamba unatueleza 80% ya Wakenya wamejisajili kutumia mitandao na Kenya ni ya tatu barani Afrika, ni kumaanisha Wakenya wanatumia sana mitandao. Kwa kuangalia nini kinawapeleka pale mtandaoni, nini ambacho wanakizungumza kuhusu haswa nini kinajitokeza na kuna utofauti gani ukilinganisha na mataifa mengine barani?
Ukiangalia katika mtandao Facebook, WhatsApp na Telegram, hizi zinatumika kuangalia masuala ya jamii, kufuatilia taarifa yani news, and kuna then another category ambayo hii ni ya burudani ambapo unapata kuna Instagram, Snapchat, Telegram. So Wakenya wengi wanatumia Facebook na Twitter, na tukiangalia those numbers unapata Wakenya milioni 11 wako katika social media platforms, na Facebook ndio inaongoza na milioni 9. Na unapoangalia umri unapata 18 to 25, no, let's put 18 to 24, alafu 25 to 34. So hao ndio wale tunaitaga active users, kwa sababu unaweza kuwa kwa mtandao lakini you are not using it. Kwa hivyo we don't call you an active user. Kwa hivyo tunavyoelekea msimu huu wa uchaguzi, Facebook utapata Facebook inatumiwa sana na Twitter sio vile, lakini WhatsApp pia hiyo pia itakuwa inatumiwa sana.
Hebu nitarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Mahiri, wewe binafsi unapoangalia na unaposikiza takwimu kama hizo ambazo Stephen ametueleza, nini ambacho kinakutia wasiwasi sana unapoangalia jinsi ambavyo mtandao wa kijamii unavyotumiwa?
Nafikiri kwanza nianze na kusema mtandao ama teknolojia inarahisisha, inafanya wepesi yule kupata habari, kutafuta mambo ambayo yamekuwa hapo awali yalikuwa ni vigumu kupata. Kwa hivyo inarahisisha maneno sana, lakini cha kutia wasiwasi ni kwamba utumizi wa hizi mitandao ya kijamii umeonekana ni kama watu hawana nidhamu, inatumika kiholela na inaleta wasiwasi, manake wengi ni vijana. Nakumbuka hawa vijana ni wale ambao hawana ajira, wana muda ambao wanaweza kutumia kukaa kwenye hizi mitandao kufanya na kuweka taarifa ambazo hazifai. Hii ndio wasiwasi ambayo inanipata kama mtu ambaye niko kwenye mtandao kidogo, kwenye WhatsApp nipo, lakini sasa wale wanazitumia hizi zote ni changamoto, manake wanaweka pale vitu kwenye hii mitandao yote ambayo saa nyingine inazua taharuki, inaweza kuzusha uhasama kwa jamii. Kwa hiyo saa hizi wakati tunajiandaa kwenye uchaguzi, kwa kweli inaleta wasiwasi sana.
Na Stephen, nikirudi kwako, unapoangalia mtindo wa Wakenya na jinsi ambavyo wanatumia mitandao ya kijamii, tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi, unaweza kusema mambo yameanza kubadilika. Tumeanza kuona tabia ambazo labda hazikuwepo awali, tumeanza kuona matumizi ambayo hayakuwepo awali.
Ndio, unapata tunapoingia msimu, hawa waniaji wote part of their strategy ni ile kuketi chini na kuona propaganda. Utapata wanatumia propaganda kama tool.
And unapata lazima kuwe na uwazi na uwajibikaji, everybody, all the stakeholders, kwa sababu huwezi sema hawa watu, the young people, hawezi kuwa unawekea lawama na hawa politicians and also the government. Kila mtu lazima awajibike, na jinsi nilivyosema, tunavyokaribia msimu huu utaona maneno mingi sana.
Na haswa nini ambacho naam?
Na okay, pendekezo ni kuwa tunafaa kuwa na mapendekezo jinsi ya kutambua na kushughulikia habari za kupotosha, yani fake news, kwa sababu every morning, kila siku utakuwa unaamka unapata fake news out there. Kwa hivyo lazima tuhamasishe umma jinsi ya kutambua na kuona kuwa hii ni habari ya kupotosha. And la pili pia ni kuwa tuangalie pia kuwa na kipimo kati ya uhuru wa kujieleza na udhibiti.
Na haswa wewe binafsi, kabla nirudi hapa studio, unadhani ni kwa nini kumekuwa na urahisi wa watu kueneza taarifa ambazo ni za uongo, propaganda, chuki? Unadhani mbona kumekuwa na urahisi huo?
Ni vile tunasema accessibility to internet, na kama mwenzangu alivyosema, unapata like 5 years ago hatukuwa na hii mitandao yote, unajua all these social media platforms. Kwa hivyo basi kuna hii accessibility to the internet. Alafu la pili ni kuwa tunapoingia huu msimu, we all become polarized. Unapata unataka kupigia huyu kura, huyu mwingine anataka kupigia kule. Kwa hivyo basi unapopata taarifa katika WhatsApp unapata ile kuamini inakuwa rahisi. Kwa hivyo unapata pia na wewe unafanya tu ile forward. Unaona kama tunavyosema msimu wa Christmas, tunatumanga a lot of forwards. Kwa hivyo basi tunapokaribia msimu huu wa elections, itabidi watu wahamasishwe na unajua this what we call civic education, kwa sababu all it takes ni hiyo tu kufinya tu forward, na unapata pia Facebook groups, hizi vitu vyote lazima kuwe na hiyo self governance ambayo ni udhibiti. Yes.
Mahiri, wewe binafsi naona suala hili linakusikitisha sana, kwa sababu tunapoangalia wale ambao wanatumia mitandao hata ni wengi kuliko wale ambao wamesajiliwa kuwa wapiga kura. Takriban milioni 21 karibu 22 ya Wakenya wako mtandaoni wakati wote. Ndiposa Stephen anasema kuna huo urahisi wa watu kusambaza taarifa na kadhalika. Tumeona idara ya polisi ikitoa onyo, lakini bado tunaona taarifa hizi za kupotosha, chuki, unaona kuvamia jamii moja na nyingine, kuvamia mtu fulani wa kisiasa na mwingine. Haswa mbona hatujaweza kudhibiti hilo kama taifa? Tumeona mataifa mengine kama Uganda, unaamka asubuhi mtandao umefungwa. Haswa kwa nini hatujaweza kudhibiti hayo kama taifa?
Nafikiri ni ule tu utovu wa nidhamu kwa watu wengi, hasa vijana. Wanaona ya kwamba kwa vile kuna huo urahisi na wepesi wa kusambaza habari na taarifa hizo za kupotosha, basi wanaona ni rahisi. Unakwenda unafungua akaunti hapa, unajieleza mambo yako, unatusi watu, unachochea wengine, basi alafu unafunga hiyo akaunti. Wanaona kwamba ni rahisi tu na hakuna mtu atakushika.
Ni kunayo sheria ya kuweza kudhibiti haya kweli?
Sheria ipo, na ukiniruhusu nafikiri niwakumbushe Wakenya katiba inavyosema. Unajua tuna uhuru wa kujieleza na kuna ule uhuru tumepewa kwa mambo mengi, uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kushirikiana wengine, na zile haki zetu za kisiasa zimelindwa kwenye katiba, lakini zimelindwa na zina mipaka. Kwa hiyo ukiangalia kama uhuru wa kujieleza kwenye kipengee cha 33, kila mtu ana haki ya kujieleza, na hiyo inahusu vitu kama kusambaza habari ama kupata habari na mawazo fulani fulani. Pia kuna ule uhuru wa kuweza kupata mambo ya usanii na kadhalika, pia na mambo ya kisayansi ya kufanya utafiti, tuna huo uhuru. Lakini katiba pia inasema hii haiendi hii haki ya kujieleza hairuhusiwi kama unafanya propaganda ya kuleta vita. Hairuhusiwi kama pia unachochea na kuleta vurugu. Hii yote iko hapa kwa katiba. Hairuhusiwi pia kama una matamshi Ile hate speech, matamshi ya kuzua pia vurugu na uchochezi, na pia yale ya kuleta uhasama wa kikabila hairuhusiwi, na pia kuchochea na kufanya watu waumizwe hairuhusiwi kikatiba, na pia kama kuna ubaguzi wa aina yoyote katiba hairuhusu. Kwa hivyo sasa ndio nakueleza, kama katiba imekataa haya mambo yote, inabidi sasa zile idara za polisi, ile National Cohesion and Integration Commission waingie kazi sasa wakati huu, waone ya kwamba mtu yoyote ule anakiuka sheria, ule anakiuka maagizo ya katiba aweze kufikishwa mbele na kuweza kujibu mashtaka.
Lakini haya yote tunaona yanafanyika.
Hivyo tu ndivyo tutaweza kudhibiti hali ya watu kuwa wapotovu wa nidhamu na watu ambao hawazingatii sheria za Kenya.
Na Stephen, wewe binafsi kama mfuatiliaji, mtaalamu wa masuala ya dijitali na mitandao, unaona hilo linaweza kutimizwa kweli? Tunaweza kudhibiti vitu ambavyo watu wanaweka kwenye mitandao? Tunajua wengi wao wanatumia akaunti ambazo si zao ama zile wanabuni ambazo kisha wanavunjilia mbali, jinsi ambavyo Mahiri amesema. Kweli tunaweza kuwafuatilia, kuwatambua, kuwachukulia hatua au pia kuleta hiyo nidhamu katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo katiba inasema?
Ni ngumu, lakini unajua tunaifanya ile a chapter a day, kwa sababu ukikumbuka kuna wanafunzi wawili wiki mbili zilizopita walishikwa kwa sababu ya kutumia internet, and unapata watu wengi sana ikifika kwenye mtandao we are very careless and very reckless, na hivyo basi hatuwezi kuwa na hii inaitwa internet shutdown kama Uganda ambapo unapata wanazima na you cannot communicate kwa sababu remember the economy inategemea internet sana. Ukizima internet, M-Pesa inaanguka, all these things. Kwa hivyo it's a very tough, we are between inaitwa rock and a hard place, lakini pole pole tu tutafika hapo.
Na Mahiri, wewe binafsi, kwa sababu hata Stephen ameibua hilo swala na wewe pia umelitajia na umetusomea katiba inavyosema, basi tuchore vipi mstari? Tuseme kwamba ndio unapewa haki ya kufanya unachotaka, kujieleza jinsi ambavyo katiba inasema, lakini pia usikiuke haki ya wenyewe, ya wengine ambao unatangamana nao katika mitandao ya kijamii. Ni vipi tuanzie wapi na atakayeanzisha mjadala huo ni nani?
Itabidi kila mtu abebe mzigo wake. Unaielewa sheria, umekuwa mtu mzima, unaielewa katiba na sheria. Ikiwa utapatikana ya kwamba una kosa ya uchochezi, kumbuka kuna uchochezi na kuna hayo matamshi ambayo mtu utatoa yalete vurugu ama vurugai kwa watu na kufanya watu wakosane, basi itabidi upate kufikishwa mbele ya sheria. Na kuna sheria za kukiuka hizi haki, manake kama ulivyosema haki zako zinakuishia pale za mwingine zinavyoanza. Kwa hiyo kama ukipatikana una hatia lazima uadhibiwe. Na ubaya ni kwamba huwa kuna hizi mikutano za watu wengi, ama utapata kwa mtandao mambo yamesemwa na watu wengi, basi itakuwa ni shida kubwa kuweza kushika watu. Lakini nafikiri tuliona jinsi Marekani walivyoweza kushika wale watu walifanya vurugu ile siku walikuwa wanaapisha rais wao Biden tarehe 6 Januari. Ilionekana kana kwamba kulikuwa na watu wengi, hata haikujulikana ya kwamba nani alikuwa amefanya hiki ama kile.
Naam.
Lakini kumbuka, waliweza kupitia kwenye hizo tu njia za elektroniki, waliweza kufuatilia, wakaweza kupata wahalifu ni nani, waliochochea mambo ni nani, waliotoa taarifa za urongo, hizi fake news ni akina nani, na mpaka wa sasa wamewafikisha mbele.
Naam.
Kwa hiyo hata sisi kwa vile tuna hizi njia za kisasa za kuweza kutambua wahalifu, tunaweza tumia hawa ambao wataalam kama kina Steven waweze kusaidia ili hawa wachochezi Waweze kuangaziwa, waonekane, watolewe mafichoni, pia waweze kuadhibiwa na sheria.
Naam. Na Stephen, ni vipi tunaweza kutambua, ndio umetueleza kuhusu fake news, fake accounts, tunaweza kuzitambua vipi na tunaweza kufuatilia vipi wahusika? Na kwa hizo fake news mtu anaweza kutambua vipi habari ambayo ni ya uongo na habari ambayo ni halali? Ni vipi tunaweza kutambua?
Kuna vitu mingi unaangalia. La kwanza ni unapata accounts zile genuine kama tuseme za wanasiasa ziko na ile blue tick ambayo ni verification. Hivyo basi unapopata taarifa kupitia WhatsApp unafaa uangalie kwanza hiyo verification inakuwa na ile blue badge. Ya pili, unaweza rudi kwa mtandao ufanye ile search, unaangalia kama huyu mtu aliandika hivi, you just copy paste na unaweza pata hizo results. And then la tatu ni unaangalia pia vitu kama font. Unapata hizi mtu anaweza piga ile screenshot kwa simu, so unafaa uangalie ile font, na uangalie kama hiyo ndio ile font nzuri. Na unapata pendekezo langu ni kuwa tunafaa tuangalie tutasaidia watu aje kutambua na kushughulikia hizi habari za kupotosha. Na pia kuna hii kitu pia inaitwa data mining na udukuzi unafanyika sana katika Facebook. Hii ni katika kuhitilafiana na data, na Kenya ni mojawapo ya nchi zilizotajwa katika ile sinema ya The Great Hack. Kwa hivyo unapata pia data, unapata pia Wakenya pia unaona vitu, unapata link, unatumiwa tovuti kwa WhatsApp na unapobofya na kupeleka, unapata data yako, it's also being harvested. Kwa hivyo there's a lot of pitfalls, lazima to do all this sensitization.
Na nadhani hata tutakualika naam? Endelea.
Na nikimalizia ni kusema kuwa lazima kuwe na uwazi na uwajibikaji with all these people. Kwa hivyo hauwezi sema the public, huwezi blame public kwa sababu ya kusambaza fake news na you're not doing your role, Communications Authority, all these stakeholders. Kwa hivyo all this, it just starts from consumer education.
Naam, shukran sana Steven. Nadhani tutapanga kipindi kimoja uje utueleze kuhusu fake news zinakaa vipi, hiyo font unatueleza inakaa vipi. Nadhani hicho ni kipindi ambacho tutaandaa uje utueleze moja kwa moja tuweze kuelewa, kwa sababu tunapoona sasa hivi, kwa sababu wanasiasa wameona hii jamii yenye watu milioni 21 tunataka kwenda kule, kampeni zinapigwa mitandaoni, na ndio sababu labda kuna uchochezi ambao unazidi, chuki ambayo inazidi kuongezeka. Wengine wetu tumesajiliwa katika vyama vya siasa bila kujua mwelekeo ni upi tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi, ili tusiwe kwamba ni watu wa kupiganishwa kupitia mitandao.
Ya, hili ni swali ambalo linazua changamoto nyingi, manake kama umesajiliwa kwenye chama na wewe si mwanachama pale, tumeelekezwa na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ya kwamba ukipata ya kwamba uko kwenye orodha kama hiyo, unakwenda pale na unaweza kufanya ile application, uulize ya kwamba mimi sijakubali niwe mwanachama hapa, uondolewe. Manake kumbuka, wakati vyama vinakwenda kusajili majina, lazima wapeleke majina pia ya wanachama wao. Kwa hiyo unapata wanaenda kwenye shule wanachukua majina ya wazazi, ama watakwenda kwenye M-Pesa wanachukua majina ya wananchi bila hata kuomba ruhusa yao. Na hiyo inakiuka pia haki zetu za kibinadamu kwenye katiba. So inabidi tuende kusema hayo mambo. Na pia tukielekea kwenye uchaguzi, nafikiri ni jambo la kusikitisha ya kwamba watu watakuwa wanafanya kampeni zao kwenye mitandao hivyo, kwa sababu wameona kwa kweli watu ni wengi. Hao watu wengi mbona hatukuwaona walijitokeza kujisajili? Kumbuka IEBC ilikuwa imelenga watu milioni 6, na hasa hawa vijana ambao wako kwenye mitandao hawakujitokeza. Kwa hivyo mwanasiasa yoyote ambaye anajua umuhimu wa vyombo vya ama mitandao hii atajua ya kwamba yule ambaye atampigia kura kama ni mtu halali atafanya siasa ya hali ya juu kuonyesha ya kwamba anaheshimu haki za wengine.
Naam.
Asipofanya hivyo Ataadhibiwa kisheria.
Asante sana kwa maoni yako. Mtazamaji, tumekuwa tukijadili matumizi ya mfumo wa dijitali na jinsi ambavyo Wakenya wengi wanajihusisha katika matumizi ya mitandao. Tulikuwa tumekuuliza wewe binafsi ni nini ambacho kinakutia wasiwasi na unadhani suluhu yaweza kuwa ipi? Nisome kauli mbili kabla ya kufunga. Mmoja hapa anasema ni Samson Ayera, Kenya ni mojawapo ya mataifa yenye uhuru wa mitandao ya kijamii, lakini serikali inapaswa kuweka mikakati mahususi ya kuona kwamba wanaoeneza taarifa gushi, chuki na habari zisizostahili wanaadhibiwa. Ninawapata vyema kutoka maeneo ya North Carolina nchini Marekani. Asante sana kwa kutazama. Mwingine anasema ni Zole Everlasta, serikali inastahili kuweka mikakati ya kudhibiti jinsi ambavyo mtandao wa kijamii unatumiwa ili kuona kwamba hasa tunapoingia katika uchaguzi mkuu kunakuwa kwamba kuna nidhamu katika matumizi ya mitandao. Samahani, sitaweza kusoma kauli zaidi na waona wenzangu tayari wameingia studioni. Muda usio mrefu utakuwa ukiungana nao Akisa Wandera, Ken Mijungu ambao sasa hivi watakuwa wakiendeleza mjadala huu kwa lugha ya Kimombo. Vile vile tumekuwa naye na Ali Manzu. Tunasema asante sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza mwendo wa saa 12. Endelea kutazama Kivumbi 2022. Mjadala huu utakuwa ukiendelea hadi mwendo wa saa 5. Endelea kutazama.